Mtazamaji wa Mashishi TV, kama tulivyokuambia kwamba mambo ni mengi yanayozungumzwa kwenye swala la michezo hapa nchini Tanzania, na hapa tukiwa hewani na mzee wa Kilinge, mmoja kati tunaweza tukamuita ni shabiki bora wa klabu ya Young African ambaye mara kadhaa amekuwa akitabiri mambo kadhaa kwenye klabu na yanafana. Mzee wa Kilinge, heri ya mwaka mpya.
Naam. Ile mwaka mpya bwana, sisi tuko poa, tuko fiti na tuko nyumbani sasa hivi tunakula bata. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika mwaka mpya na kufunga mwaka na goli 5 4G kama tulivyompiga yule Dunduka, basi na amepiga hivyo hivyo.
Bana, umezungumza kuhusu goli 5, umenikumbusha vitu vingi sana ambavyo vilitokea jana. Bana, jana mmempiga mtu goli 5. Kapombe kutoka Azam akapata kigugumizi kuzitaja zile 5, watu wakamvaa.
Unajua lazima apate kigugumizi, lakini nilisoma komenti moja ambayo yule jemedari mzee Upinde jinsi alivyo comment kumlaumu Kapombe, unaona bana, anatangaza kwamba kuna watu wamepigwa 5, akataja KMC, kuna mwingine akataja JKT, akataja na huyu wa jana, na akaja akasema na mwingine yule yule. Sasa akaja yule mzee Upinde, unaona bana, yeye akasema kusema kwamba mtangazaji mzima akaanza kumkosoa na kuongea maneno ambayo sio kimpira, unaelewa? Kwa maana hiyo sisi tumefunga mwaka na goli 5.
Mzee wa Kilinge, hongera kwa hilo, lakini tafasiri ni ipi kwa huyo mtangazaji Kapombe kigugumizi cha kuitaja Simba au na yeye yuko upande wa pili?
Kigugumizi lazima kiwepo kigugumizi. Kwa sababu gani? Unajua yule mtangazaji, unaona kama unavyojua watangazaji wa Tanzania, unaona anaweza akataja ile klabu basi akaambulia matusi, unaona yaani alichokwepa yeye ikakwepa matusi.
Ndio. Ndio.
Kama angetaja kama alivyotaja KMC amevikula 5, JKT Tanzania naye alikula 5, sijui nani kala 5 na huyo naye kala 5, na Simba angetaja kwamba Simba wamekula 5, ina maana ingekuwepo angeambulia katika ukurasa wake matusi. Na maana yule alichofanya ni uoga, ni yale yale Nesmaga mimi mzee wa Kilinge, kwamba uoga waandishi wetu wa habari na wachambuzi waache uoga, waseme uhalisia uliokuwepo. Ukitoa rekodi basi wewe sema tu kabisa klabu, kwa sababu pale kuna wasikilizaji ambayo wanaangalia mpira na kuna watu wanasikiliza, unaona bana jinsi unavyotangaza. Sasa mwingine inawezekana hajui, mtoto mdogo ndo kakuwa siku hizi, au mwingine hana uelewa, anataka ajue katika orodha timu gani timu gani imefungwa 5. Yeye angehitaji, asingeleta kigugumizi, asingeogopa matusi. Yaani yeye angehitaji ile timu na watu wakaelewa, na watoto hata saizi ya kati wadogo ambao wanachipukia kutaka kuelewa Yanga Africa nani kampiga 5, ina maana angesema kwamba Simba Sports Club kapigwa 5 na huyu naye Chipukizi kapigwa 5, KMC kapigwa 5. Ina maana orodha ingekuwepo vizuri. Hata mtoto mdogo leo mtaani ukimuuliza Yanga Afrika kafunga 5 timu ngapi, angesema pamoja na Madunduka, wazee wa kufa kiume KA, wazee kutoka kiume. Sasa yeye Kapombe kaleta uhuni wa kuogopa matusi katika eneo lake la ukurasa wake wa Twitter, labda Instagram, Facebook, unaona kaficha matusi na pale pale kaongea mafumbo. Lakini unajua watu wengine naye kaibuka mwandishi huyu, ndio maana nasema mwandishi Mchwala aliyotoka hapo Lindi, mwandazimu mmoja huyu Jemedari, unaona bwana, ndio kaja kumwataki pasipo na sababu za msingi. Yeye kafanya tu, kwani kweli Dunduka hajafungwa 5?
Kapunga.
Unaona bwana, kweli mzee kufa kiume hajafungwa 5, kafungwa 5. Sasa kama kafungwa 5, yeye ina maana angetulia. Unaona, kama mwandishi basi angecomment kitu kingine, sio hiko kusema kwamba kamtoa maana mchambuzi mzee, yani mtangazaji anamtoa maana, yeye amtoe maana. Ndio maana mimi nasema zile ndude zikishapanda kichwani basi zinakuwa tofauti, ujue akili kisaikolojia hautakuwepo sawa. Mimi nasemaga siku zote Jemedari sio mchambuzi, na Jemedari najua Jemedari tabia yake, mwanzo wake, itilafu yake, toka alikotokea, toka shuleni, nini anakifanya na nini ambayo tabia anaendeleza mpaka ukubwani, na yule mchezo ukianza utotoni ndo masuala yake ndo anakuwa kama haya ndugu yangu.
Mzee wa Kilinge, kuna siri gani kati ya namba 5 na klabu ya Yanga? Kwa sababu takwimu zinaonyesha 2023 mmefunga timu 5 goli 5-5 mpaka kukamilisha jana tarehe 31 kufunga mwaka goli 5-5 timu 5. Tukizungumza KMC, tukizungumzia Asasi, tukizungumzia Simba na hawa jamaa jana mmewafunga ni timu 5 timu 4.
Timu Asasi moja, Na ikaja KMC, JKT Tanzania, na ikaja Madunduka, wakaja na jana Chipukizi, timu kama tano, timu tano.
KMC akaja na hawa jamaa Timu tano.
Timu tano.
Kuna siri gani mzee wa Kilinge?
Siri ambayo iliyokuwepo ni kitu ambacho watu inabidi waamini kwa sasa hivi, kwa wakati kama huu. Unaona bana?
Ndio.
Siri iliyokuwepo ni watu kutoka katika ambayo propaganda na kwenda katika sehemu ambayo uhalisia. Siri iliyokuwepo. Unajua injinia ilikuwa watu hawawezi kumuelewa ni kitu gani ambacho anachokitafuta. Alipoingia pale mwanzo iliwahi kupanguliwa timu karibu mara tatu mara nne. Sawa? Ina maana siri ambayo kitu ambacho kilichokuwepo kwa sasa hivi kaacha ule yani kitu ambacho propaganda mpira wa Tanzania jinsi watu wanavyoendesha miemko na watu jinsi wanavyotaka na watu jinsi wanavyoongopa. Ina maana katoka katika ule ufezuli wa uibaji, utakatishaji wa fedha ambao unasajili mchezaji milioni 80 unakuja kutangaza milioni 400 au unakuja kutangaza milioni 300, zingine zote zinaingia katika mfuko wako. Una maana unasajili mchezaji. Ndio maana hata Madunduka toka enzi na enzi walisajili mchezaji Papa Ndoo, wakasajili sijui nani, wakasajili nani. Ina maana bado tabia ile upande mwingine ipo. Ina maana yeye kaiacha. Hiyo ndio siri ya mafanikio ya katika pichi. Na katika picha mweze mkaleta mafanikio bila kuwepo katika uongozi bora na imara. Na nini ambacho mkifanya kusikilizana. Unajua yani hata watu mnaweza mkatofautiana katika maoni. Mnaweza mkawepo katika taasisi moja mkatofautiana maoni, lakini hamwachani sana katika maoni yenu. Ndio kitu ambacho kilichokuwepo Yanga Afrika na kitu ambacho kilichokuwepo pale taasisi ya Yanga. Kuwepo na uweredi na mambo ambayo yaliokuwepo sahihi na ukweli na uwazi na nini tukifanya na wapi tuende. Unajua engineer kataka timu aifikishe level next level zaidi na zaidi. Yaani iwe zaidi ya Al Ahly au kama Al Ahly barani Afrika naye iwe inajulikana kidunia. Ina maana timu kama unataka iende zaidi ya hapo kufika kama Al Ahly, lazima kwanza compete vitu vingi sana. Na kukompiti vitu vingi sana havianzii katika eneo la nani tu, uchezaji tu. Yaani kukompiti vitu vingi lazima lianzie eneo ambalo la benchi la ufundi, lianzie katika uongozi imara na benchi la ufundi imara, ndio utapata ufundishaji imara na uongozi katika pichi imara. Pale utapata wachezaji quality. Na kitu kingine ni kumwachia kocha ni nini ambacho anakitaka na wakati gani nini kifanyike, na kumsikiliza na wachezaji kuwatunza kila eneo na kila sehemu, kwa sababu wachezaji wapo kama watoto wadogo same time. Yaani sio kama, ina maana wachezaji kama ni watoto wadogo wanavyokuaga, yani nini ukifanya kwa wakati gani unakitaka nini na wewe unatakaje. Ina maana mkisikilizana kitu kama hiko ndo ambayo ile unaposema siri ya kuwafunga watu 5-5 ni nini, ndo siri hiyo, kwa sababu sisi Yanga Afrika tunaprocess mchezo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunacheza mchezo ndani ya pichi. Ni timu ambayo katika timu barani Afrika inayecheza inayoprocess mchezo ndani ya pichi, yani acha timu bora inayoprocess mchezo ndani ya pichi, yani ndani ya pichi kwa wakati ambao uliokuwepo unapocheza hiyo mechi, ni Yanga Afrika ndo namba moja. Sasa basi unapokuja vitu kama hivyo lazima uvipate katika eneo nyingi, na ndio maana unaona engineer akapewa uongozi barani Afrika, kwa sababu wamemuona kwa muda mchache kaleta mabadiliko ya soka ambayo sehemu ambayo ya Yanga ilikuwepo ngumu, alafu ameleta mabadiliko muda, yani kwa muda mchache kwa hali nyingi sana ambayo iliyokuwepo. Ina maana akamuona maono ya mbali, akaona huyu mpira wa Afrika ambaye atafanyaje, ataupeleka mbali. Unajua kitu ambacho kilichosaidia sisi kuenda katika ukweli na uwazi ni ile wasimamizi wa Yanga Afrika, nini kuamua tukifanye. Tukaenda Spain kuchukua mifumo ya mpira, uendeshaji wa kisasa ambao sio miaka hii, ni miaka inayokuja. Yaani uendeshaji wa klabu ya Yanga wa miaka hii, miundombinu yake na mipango yake, yaani ile ni kitu ambacho ni miaka ambayo inayokuja. Unajua wenzetu Ulaya wana plani, hata unaposikia viwanja vya kisasa inabidi ujenge, sio viwanja vya kisasa ambavyo katika msimu huo vilivyopita, inabidi ujenge viwanja vya kisasa kwa msimu mwaka na 2030 na 27 na 35, inabidi ujenge hivyo. Ina maana na timu vile vile inabidi uandae na uwe na uongozi bora kuanzia katika eneo hilo. Ina maana sisi tukachukua mifumo kule tukaleta huku, na ndio maana kazi anafanya engineer. Hiyo ndio siri sasa ya Yanga Afrika kufanya vizuri, na bado tutaendelea kufanya vizuri na tutaendelea kufanya vizuri, kwa sababu kwanza nashukuru uongozi wetu umeziba masikio kuto kusikia ya watu ambao ya hovyo kwa hovyo, ambayo kwamba watu wameumbwa kila siku yani kuongea kumtukana. Unajua kuna kitu, sio kwamba viongozi wachukui maoni.
Hata kama ukiongea neno ya kijinga, ni changamoto na challenge lazima iwepo katika uongozi wako. Lakini kuna watu au mipango yao na miundombinu yao ipo kuiteketeza Yanga tu kwenye maneno ambayo sio, kama ikiwa jemedari huyu Saidi mwana Kazumari. Na ndio maana mimi namuita mzee wa upinde, kwa sababu namjua mwanzo mpaka mwisho, kutoka alikotoka huko Lindi mpaka anacheza Kariakoo Lindi, mpaka anatoka pale Lindi anaenda Mtwara, unaona, kutafuta maisha, anatoka pale tena maisha, unaona, anakuja huku Dar es Salaam. Sasa ni kitu ambacho namfahamu vizuri. Sasa hiyo ndio siri ya Yanga Afrika, na bado itafanya vizuri na bado tutaendelea kufanya vizuri. Hiyo ndio siri ya Yanga Afrika katika uongozi imara.
Na kingine mzee wa Kilinge, tunaona mtoto wa kambo karudi kwa wazazi halali.
Naona umeacha propaganda.
Okra Magic, mchezaji ambaye alichezea klabu ya Simba akatolewa kwa tuhuma nyingi sana, ikiwemo akihusishwa na ulevi uliopitilizwa, kutumia madawa na vitu kama hivyo. Leo tunamtambulisha, ameshatambulishwa Young Africa, na alikuwa ni mchezaji pia ambaye nyinyi kama mashabiki wa Yanga mliwahi kusema kwamba Simba inasajili wachezaji wabovu, mkitaja mfano kama Okra Magic. Leo yuko Young African na Jemedari Saidi huyo huyo aliweza kushusha mkeka wake na kuzungumza kwamba hakuna sababu ya Yanga kusajili Okra Magic winga, ambapo kocha Gamondi hana mpango na kutumia mawinga kwa sababu kuna Jesus Moloko pale ambaye naye huwa anawekwa benchi sana. Nini ambacho tunaweza tukakiweka clear hapa? Usajili wa Okra Magic umeweza kuwashangaza wananchi wengi sana. Amesajiliwa kwa sababu gani, na hali wakijua kiwango chake ni cha kawaida sana?
Okay, unajua kuna wakati Watanzania wengi hawezi kujua mengi sana za yani miundombinu ambayo ya klabu au mipango ya klabu. Alafu kuna wakati sio kwamba kila mchezaji anapotoka sehemu unakuwa mbovu. Unajua mtu unaweza kuna mwanadamu mwingine anaweza akawa chizi, alafu akaja akaongea neno la ukweli. Na ndio maana mimi nasema hivi, Mwenyezi hata Mungu au Mtume kasema hivi, hata akiwa mlevi kalewa, basi hata akiongea maneno 30 50, hebu sikiliza hayo maneno yake, au utaweza yani kuto kuambulia angalau neno moja la ukweli. Yani lipo neno ni mwenzao kufa kiume aka ni Simba, ambao sio kwamba hawezi kutoa mchezaji mzuri. Yupo mchezaji, yupo anaweza kacheza, lakini je, yupo na matunzo aina gani? Unajua unaweza ukawa na mke lakini unamfuja mwanamke, unamfanya vitu vya hovyo, akaonekana mzee, akaonekana wa hovyo, alafu yule yule ukamwacha, ukasikia siku baada ya miezi kadhaa ukapishana naye, ukamshangaa, ukaanza kutaka kumtongoza bila kumjua kwamba yule alikuwa mke wako. Kwa sababu gani? Kapendeza. Sasa nakuja katika pointi yako ni nini? Simba wamemwacha Okra, sio kwa sababu yani kwamba kiwango chake kibovu. Na ukiangalia katika takwimu zake alizocheza Simba pale kafunga magoli sijui kama masomo 4 sijui mangapi, na katika mchezaji aliyocheza mechi chache ni yeye. Ila Okra watu wasichokijua kwamba Simba ilikuwa kacheza baada ya kucheza ile mechi ya Yanga na Simba, kama unaikumbukumbu mtangazaji, umeelewa vizuri eh?
Aliwafunga.
Pale pale Simba walimpa yule nusu ya pesa ambayo katika nini fee yake usajili, sawa. Yeye pale pale ndo akakumbusha tena zile pesa, sijui unanielewa vizuri.
Okay. Okay.
Wakamwambia hapa hapa ulipopata jina na hapa hapa ulipofunga Yanga ndo ujue katika hiki klabu ukitaka. Baadhi ya wachezaji wenzake waliwahi kumwambia iko kitu ujue. Unajua wachezaji kama wao wanapoingia kazini lazima upate wenyeji, alafu ndo unawauliza mipango ya pale inakuwaje.
Okay.
Wakamwambia shikilia hapo hapo. Sasa Okra ikawa anadai kidogo kidogo zile pesa. Akaenda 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 akaenda, ikawa tena amedai kwa too much. Baada ya pale wale ndo wakatengeneza sasa mipango. Kwanza wakaanza neno ama kabla ya ulevi walianza kusema majeruhi. Baada ya pale tena ilivyoendelea mwenyewe kuna watu walikuwa wanaambia mimi sio majeruhi. Ikaenda tena habari mbona unaivuje, ndio akasema ni mtovu wa nidhamu, ni mlevi. Sasa Reji, tunakuja kitu kimoja sasa ambao yule unasema ni mlevi. Katika nchi barani Afrika, sehemu ambayo imepitishwa watu wanywe pombe na hawasifanyiwe bugza, sawa, ni Zambia. Sijui unanielewa vizuri mtangazaji. Sasa Chama pombe anakunywa, Pili pombe anakunywa, yaani wachezaji wa Zambia asilimia kubwa pombe anakunywa. Je, yaani sio kunywa ni kuoga. Sawa, ukisema yule ni mlevi, walevi wangapi pale wapo?
Simba.
Mm.
Chama yupo mlevi, Fili yupo mlevi, lakini Chama ilikuwa anacheza panga pangua mechi, sawa,
Na hata Jonas katoka kwa tuhuma hizo.
umeelewa vizuri?
Mm.
Yani hizo zinakuja tu, zinakuja kwa sababu zinakuja baada ya kudai kitu, alafu anakusingizia kitu kingine, akiona ina waziri wanasingizia ulevi. Leo unapozungumza neno la ulevi, hata ukienda barani Ulaya, Wayne Rooney likupo anakunywa pombe, kulikuwepo na mchezaji Gerrard anakunywa pombe, kulikuwepo na wachezaji kibao, hata nikitaka kuwataja hapa ni wengi, pombe kunywa wanakunywa, ila kuna kitu kimoja sawa, kuna kitu mimi nikipata pesa usinipangie matumizi ya cha kufanya nini, niangalie katika ndani ya pichi yako na katika ambao uweledi, nikija katika klabu yako, nikija katika taasisi nafanya nini?
Mm.
Omba samahani kwa Sango, kocha kamsamehe. Unaelewa? Sasa ukija katika hivyo vitu ulivyosema katika upande Okra, ile alichoondoka pale ujue ikawa kaondoka, na kama watu mna kumbukumbu, aliondoka Okra aliandika kurasa mrefu sana, unaona bwana, katika peji yake, lakini watu wakufuatilia kwa ajili hao watu wa kuonga nini, wa kuonga wachambuzi wana vipaza sauti vikubwa, maredio, ukiacha nini ya media za ndogo ndogo za mikononi, ikawa kawapa pesa ile habari ikawa kama ya kawaida imefinywa finywa, lakini katika mchezaji aliandika ukurasa mkubwa mno ambayo wenye maneno ya hovyo alikuwepo Augustine Okra kuwaambia viongozi wa nini wa Simba Sports Club, lakini ilikuwepo ni la ukweli.
Mm. Sasa.
Sasa ukija sasa hivi kwamba kocha tunashangaa kamsajili kwa namna gani? Mimi kama mimi nilikuwa nimemisi na nampenda Okra, sawa, mimi mzee wa Kilinge na mimisi nampenda mchezaji kama type za Okra, na Yanga Afrika huyo amemfanyia ambao scout karibu miezi miwili, unaona wamemtafuta na benchi la ufundi lililomhitaji.
Mm. Mm.
Na ukiniambia kwamba yule anakuja kuongeza nini, yule anakuja kuongeza kitu zaidi ya nani? Zaidi ya Morocco, zaidi ya Morocco, kwa sababu yule ndio winga za kisasa zinayotafutwa barani Afrika au katika mpira wa kisasa. Na ukiuangalia mpira wa sasa hivi unahitaji kuwa na winga kama Augustine Okra, tofauti na kuwa na winga na Jesus Morocco Kapele. Morocco anakimbilia sana katika nje, zoni ya nje kabisa, katika zoni ya kibendera na kona akiwa na mpira, na alafu hana maamuzi kusema kwamba hapa ni sehemu sahihi, nipige katika eneo gani pasi, niwe nifanyeje.
Mm.
Kwa sasa hivi Morocco wa sasa hivi tofauti na Morocco tunayejitafuta katika msimu uliopita, hivyo vitu ambavyo vipo sasa. Augustine Okra anacheza kama Max pia, sawa, anaingia Max, ujue ni winga, sawa, ila Max ni winga.
Mm. Eh. Mm.
Sasa ilikuwepo ubavu mmoja, hakuna winga kama ile, ndio ilitafutwa Augustine Okra. Hivyo vitu anavyo. Kwanza ana spidi, ana spidi na spidi yake mpira uchukui mguuni, ana nguvu, anapiga miguu yote, alafu ana winga akuingia ndani kuwa kama midfielder namba 10, kuwa kama mchezeshaji kutoka pembeni kuingia ndani kupasua. Unajua winga za kisasa sio zikimbilie pembeni zipige nini, zipige cross tu zimwage. Hapana, winga za kisasa inatajia ziwe hivyo. Panapokuwa katika timu inakuwaje? Sasa tunarudi katika jemedari alivyosema kwamba ni kocha hahitaji winga.
Mm.
Hakuna kocha asiyehitaji winga katika duniani kote, sijui unaelewa vizuri.
Sawa sawa sawa.
Hakuna kocha asiyohitaji winga katika duniani kote. Kila kocha winga lazima ahitaji, lakini winga aina gani? Mpira tunatoka katika mpira wa kizamani tunaenda mpira wa kisasa. Yaani ndio maana makocha wengi wanaofundisha mpira wa kizamani kutegemea zile winga mpaka ziwe na nafasi zikimbie spidi nje ya uwanja kwenye kibendera ndio wakapige kona. Hao ndo makocha wanaipata shida katika mifumo hiyo. Unajua kama unavyozungumza Yanga Afrika, mimi niliwahi kusema kama unavyoiona Mamelodi mfumo wake, yaani ndio ilivyo Yanga Afrika.
Mm.
Sasa Mamelodi hawana winga, wanao, lakini winga zake sio kama Jesus Morocco, ni winga kama jinsi nani huyu hapa nani Okra, Jackson Okra, ndo winga za Mamelodi ndizo zinatajika vile, yaani kama alivyo nani
Lakini kama Okra.
alivyo Okra, ina maana anapata mpira, anatana, anaongeza midfield ndani, anaongeza uwigo wa watu wengi wapi?
Pengine mm.
Zoni ya mpinzani. Ina maana anakuwa yeye ana uwezo wa kumiliki mpira na kukaa nao. Ina maana winga Jesus Morocco anakimbia, anategemea silaha yake kubwa. Winga kama ile Jesus Morocco anategemea mimi silaha yangu kinigusa na doea faulo. Winga Jesus, yani winga ambayo Augustine Okra anakimbia na mpira, anaingia ndani, anapasua katika zoni ya ndani. Hata ukimvuta fulana, hata ukimvuta jezi, hata ukimpiga mitama, ana uwezo wa kung'ang'ania mpira. Sifa yake kama alivyo Maxi pia ni kuficha mpira na kung'ang'ania, sio kuachia kwa haraka ambalo Kama anaona wenzake hawapo sehemu sahihi, ina maana ni winga ya kisasa inayefunga, ni winga ambayo kisasa inaweza katoa assist, ni winga inaweza katoa magoli, ni winga ambayo inaweza kukupa vitu vyote ambavyo unavyohitaji. Inakaba, inatoa magoli, inatoa assist. Sasa ukija katika upande wa Morocco, ndio maana ilikuwa hachezi kwa Gamondi, hampi kile anachokitaka kuingia ndani, labda ukitaka ufinye uwanja Morocco hawezi. Yaani ukitaka nyinyi winga sasa muufinye uwanja, Morocco hawezi. Morocco anataka open ambao uwanja utanue. Sasa kwa hiyo ukiniambia katika usajili huu ni Yanga wamefanya usajili ambayo wameufanyia kazi, na mimi nimefurahi kwa viongozi wangu kumleta Augustine Okra, ambayo ilikuwa mimi hata mimi nahitaji mchezaji kama yule.
Anafungua uwanja. Bora.
Ina maana kafika hapa ataongeza pakiti kubwa.
Mapigo mnyama kajibu mapigo bana.
Naam, nimeona.
Mtani kajibu mapigo, kashusha mwamba kutoka JKU saa 7 kamili, kashusha mwamba kutoka JKU Saleh, mshambuliaji huyu kaweza kujibu mapigo, kamleta mwamba huyo. Nini ambacho pengine tunaweza tukazungumza hapo kwa kumalizia mazungumzo yetu, mzee wa Kilinge?
Unajua ni sawasawa kupata hela ambayo usiotegemea na kufanyia vitu vya hovyo ambayo mimi nasema kitu kimoja, Simba wachezaji wangapi pale wapo? Wapo wachezaji ambao wadogo katika kariba hiyo. Kuna yule Musa sijui nani yule katoka Zanzibar huko huko na alimchukua Mapinduzi haya haya.
Yule
Lakini kuchukua mchezaji, na kuna golikipa alimchukua pale pale, wakaja nao katika mji hii. Kwa sasa hivi ukiangalia katika Tanzania hii, ambao timu gani inaongoza kuua vipaji vya wachezaji, utaipata wazee madunduka, wazee KA wakufa kiume, utapata huko. Umeelewa vizuri? Kwa sababu gani? Unaona kama jana tulivyotumia sisi, wamecheza wachezaji wale ambao karibu ambao hawapatipati namba kabisa katika mechi nyingi sana, sawa? Wameanza wale wamecheza, lakini muda unavyozidi kwenda kocha anapangua, anaingiza watoto wale, ndo wanayekuja kubeba mfumo wa Yanga Afrika wa baadaye. Wale ndo wanayekuja, huyu Mudasiri akizeeka akiisha, anakuja kulikava nani? Ndo yule huku naye Kibabage akiisha, Joyce Amalisa akiondoka, anakuja kulikava nani? Ndo yule dogo namba 3. Huku nyuma huku Mwanyeto akiwa anaisha isha, akiwa je hayupo kwenye kiwango, utamchukua mchezaji gani? Ndo yule dogo yule nani, huyu dogo mmoja huyu tuliomchukua yule tuliomtoa B tukamleta pale Shaibu huyu, sawa?
Sahihi.
Maana yake wamecheza B wengi kipindi cha pili. Tafasiri yake ni nini? Sisi tu hatupo katika mfumo huo ambao uliokuwepo, tunahama, tunatoka katika sehemu iliyokuwepo, baadaye tupate mazao halisi ya kutoka hapa, kwa sababu mfumo huu ukitegemea kununua wachezaji kwa baadaye utafeli. Ndio sawa sawa na Barcelona, huu mfumo kama Abaka alikuwa anunui wachezaji. Unaona Abaka alivyoingia katika mtego wa kununua wachezaji wametoka katika falsafa yao, sasa wanapata shida barani Ulaya. Sijui unanielewa vizuri.
Sasa
Ina maana tukija katika usajili ambao Wazimba waliofanya leo sasa hivi waliomtangaza huyo mchezaji wao, mimi nimemuona. Tatizo sio kumuona na tatizo sio kumsajili. Je, waumini wa kutumia watoto wadogo, waumini wa kuwatumia wachezaji wachanga, waumini wa kuwakuza wachezaji vipaji, watawaamini leo hivi? Sababu tunaona pale, tunaona kina Mwanuke, tunaona kina Zairi Mwenda, tunaona na nani wanacheza wale wale ambao waliokuwepo, wanacheza wale wale kina Kapombe, Shabalala katikati, hao tunaona hawana mabadiliko. Leo ukizungumza Mzize, Mzize kaaminiwa na klabu ya Yanga Afrika. Leo ukizungumza katika mchezaji mdogo kapata uzoefu mkubwa mno kwa haraka mno ni Mzize. Kwa sababu gani?
Striker hatari sana.
Alikuwa anapewa dakika. Sasa wao wamemsajili mchezaji, ni mchezaji mzuri, lakini je, wana malezi? Wana malezi ya kuendeleza wachezaji? Na alafu ukiangalia pale Simba na Wazanzibari ni kama unavyoona paka na chui. Yaani akija Mzanzibari pale au mchezechi wanaua kiwango. Mimi nataka nikutathminia kitu kimoja. Wazanzibari wengi waliopita pale Simba, sawa, wamekufa viwango vyao. Hivyo ndio habari ambayo iliyokuwepo ni sahihi. Mtu ataweza akakomment akatukana akaongea hovyo. Hiyo ni kitu ambayo ukiwauliza Wazanzibari timu gani waliopata mafanikio Wazanzibari, watakwambia ni Yanga Africans. Na ndio maana hakuna Mzanzibari aliyokuja Yanga akakosa kupata mafanikio ya haraka mno, labda mwenyewe hawe oye, yani labda mwenyewe sijui tu Mwenyezi Mungu labda Ampe mtihani. Lakini hakuna mchezaji hata leo ukizungumza Fei Toto kapata mafanikio Yanga Afrika, ukiwazungumza kipindi wanacheza kina Kasimu Babi wamepata mafanikio Yanga Afrika, ukiwazungumza hata huyo Shaibu Ninja kaenda, alienda Ulaya kupitia wapi?
Kabisa.
Yanga Afrika, ina maana kiwango chake kiliko pale. Ukizungumza alipoenda Kongo naye vile vile kapata pale mafunzo aliko ya maana, ndio maana Kongo wamemuona. Sasa ukizungumza hata wachezaji wengine asilimia kina Makame wamecheza pale kwa muda mrefu. Makame hata kama hajacheza muda mrefu huo, lakini kwa upanga pangua pale. Hata kama Yanga ilikuwepo omba homba kipindi kile ambayo ieleweki, lakini ilikuwa inapata namba tofauti na alivyoenda Simba. Makame Simba alienda akapotea, na alikuwa tumjui kwamba kuna mchezaji Makame. Leo hakuna anayemjua kwamba Simba kuna mchezaji yule golikipa sijui anaitwa nani, sijui Mzanzibari, hayupo. Unaona, hakuna anayemjua yule mchezaji ambayo aliocheza juzi timu ya taifa ya Zanzibar dogo, sijui anamuita nani kidogo, sawa, nimesahau.
Na
Hakuna anayejua toka alipofunga goli lile mara ya mwisho shamba la bibi, basi na yeye kapotea moja kwa moja. Kwa maana hawa sio mimi nasema
Mzee wa Kilinge, tumalizie na hili. Tumeona kikosi kilichopangwa kwenye mechi ambayo mlicheza na Jamhuri jana ilikuwa ni kikosi B ambacho wengi tulitizama comment wakati kikosi kinatambulishwa squad ile, kila mtu alisema Yanga wanadharau mchezo huu, Yanga wanadharau Mapinduzi Cup, kwa nini wanaweka hapo?
ndio.
Lakini tukaona kwenye kipindi cha dakika 45 kipindi cha kwanza zikaingia goli 5, kila mtu akabaki akashangaa. Lakini tukajiuliza kwamba je, kama kikosi kingepangwa ile first 11 ile kina Maxi, kina Pacome Zouzoua wako pale, hivi hawa jamaa wangetwanga ngapi? Na vipi kuhusu kombe la Mapinduzi Cup? Ni kweli vilabu vya Tanzania bara vinadharau hiyo?
Unajua, nataka nikwambie kitu kimoja, ifike kudharau, ifike wakati kusema kwamba wachezaji sio kwamba wanadharau, ila kwamba ukiangalia Yanga labda Simba wana mechi nyingi ambazo kimataifa mbele yao, sawa. Inapokuja yale mapinduzi, yani sio kwamba mechi za kimataifa inakuwa hakuna, inakuwa zipo. Sasa ukiangalia lazima mwanadamu kwamba zile mechi lazima wacheze wachezaji wengine hawa wafute energy. Kuna kuumia, hata kama kuumia mchezaji anaumia hata mazoezini au hata anatembea, lakini kuna kumpa tahadhari, yani kumpumzisha yule mchezaji wako ambao uliona huyu ni kikosi cha kwanza. Sio kwamba wote sio muhimu, ni muhimu, kwa sababu huyo Pacome hawezi kuwa mzuri pasipo kuwepo Mzize pale, au huyu Pacome hawezi kuwa mzuri pasipo kuwepo Kibwana mazoezini. Ujue hawa ndio wanaofanya kina Pacome kuwa wazuri, kwa sababu mazoezini ndio wanawapa challenge kubwa. Sasa kuja kitu kimoja kusema kudharau, mimi siwezi nikasema kwamba tunadharau. Ile inakuwa kusema kwamba lazima tunachukulia kusema kwamba wachezaji wengine unakuta kama kipindi kwa mito timu ya taifa wengine, yaani hiki kipindi mara nyingi inapokuja unakuta wachezaji ni timu ya taifa wengine inabidi wanakwenda, na wale ambao unaona wametumika sana unawapa wanapumzika ili wavute energy vizuri, wapumzike. Na wale unaona kusema uwape nafasi katika ligi mara kwa mara, lazima mashindano yao ndio uwape ili fitness yao iwe tayari wakati wote na muda wote, endelee kujengeka, kwa sababu kwenye mechi huku hawachezi sana. Sasa inapopatikana mechi kama zile lazima apewe. Kwa mfano unaposema wewe kikosi kile ndio cha pili, ana under 20. Sasa angalia, ukiangalia hata wale walikuwa na uwezo wa kuwafunga wale hata magoli 10, 7, 9, sawa. Lakini kocha aliona vipi? Akapunguza baadhi ya wachezaji, akaweka under 20 wengi tena, unaona, ili waendelee kupata uzoefu na wacheze wale under 20. Sasa kusema mimi pale ndo naposema wachezaji sio kwamba wanakuwa wabovu. Yanga Afrika kuna mchezaji mbovu na chini ambao aliopo kiwango chake kibovu. Nadhani wote wamezilishwa jana, wameona performance nzuri sana, ambao mchezo mzuri sana uliofanyika, ambayo beki ambayo hata nyuma kule under 20 imecheza vizuri sana, hakuna na watu wamemuona Ngushi ambao watofauti mno kushinda ambao wanavyofikiria Ngushi. Kuna watu mimi nilikuwa nawaambiaga, unapomtoa Ngushi leo kumpeleka kwa mkopo, au unaposema wewe mwana Yanga Ngushi aondoke, Ngushi toka aje Yanga hajapata nafasi. Nafasi gani hajapata? Kafika pale Yanga alikuwepo majeruhi, yani kacheza cheza na Nabi aliwahi kumtumia akawa majeruhi, akacheza tena akakaa akawa majeruhi, akacheza akaja akacheza mechi ya Yanga Day, kacheza vizuri sana, na maana kocha akampa mechi ya Azam kufanyaje, kucheza ile mechi.
Na alipata goli.
Lakini alipompa kucheza Itilafu kidogo, unajua huwezi kujua mechi hizi zina mambo mengi, ndio kiwango chake pale pale kidogo kikatevuka kidogo, tukaambiwa kapata tatizo la mtuko wa mguu. Leo hivi Ngushi anatibiwa kawa anarudi kidogo kidogo, mchezaji hawezi kurudi hivyo kama trekta, yani ukiwasha mashine tayari, hapana. Ndio vile ambao unavyoona sasa. Unapotaka kumtoa mchezaji kama yule, wewe inakuwa kilabu au taasisi imekula hasara kwa wachezaji wa ndani, utampata kama nani? Yani utampata nani zaidi ya Ngushi? Yani leo hivi tufanye research, utampata mchezaji gani zaidi ya Ngushi? Utampata mchezaji gani zaidi ya Mkane katika hivi vilabu? Chasambi hawezi kumfikia Dennis Nkane, mimi nakwambia kwa mfano Chasambi. Ila utamchukua Chasambi kuja kujazia nyama na yeye umpe mazoezi kama ulivyompa Mkane, labda wanaweza wakabusi timu kwenda mbele. Lakini leo unapotaka kumtoa Mkane, tayari unajipiga mwenyewe rungu, kwa sababu Mkane hayupo pale katika kuruka koni tu, kuna mazoezi mbalimbali. Yani ile eneo ni mazoezi aina nyingi wanayapata kushinda ambao mazoezi ambao anayepata mtu wa Mbeya City, kwa sababu kule kuna kuruka koni tu. Sasa huku unapata vitu vingi tofauti ambavyo vilikuwepo. Una mwalimu mkubwa ambao katika timu ndogo mwalimu mkubwa una mshauri pale, una mtu wa saikolojia, una upangiwa chakula gani ule. Kwa maana hiyo utakuta mafunzo aliyopata pale mchezaji tofauti na mchezaji mwingine. Ukienda kumchukua mdogo, labda umchukue mwingine uje umpe kitu tena, sio haja umtoe Ngushi alafu yule mchukue uje pale, ni tatizo mno. Kwa maana hiyo mimi ukiniambia kikosi cha jana nilikiona kikosi kizuri na kimecheza vizuri, na ile mechi sisi hatudharau yale mashindano, na ukitaka ujue hatudharau, mimi mzee wa Kilinge najua ninachokifanya kwa sababu mitambo yangu na test kule, unaona bana. Mitambo mipya lazima itestiwe kule, unaona. Mimi siwezi nikakaa kwanza kusubiri mitambo itapoa, lazima utesti. Kuna vitu sasa hivi ya kutesti vipya, unatestia kule mashindano yale, una boost, unajua nini nikifanye na kipi tunafeli huku, tunazidiwa na hawa wakiingiza mikono hawadunduka, ni nini cha kukifanya. Kwa maana hiyo yale mashindano mimi nakwambia dhamira ipo ya kuchukua kombe, na tutachukua lile kombe na ile milioni 100 tutabeba ili wagawane wachezaji wakalebata tu, kwa sababu mimi ninakwambia kikosi kipo, kikosi kile kizuri, hakuna mchezaji mbovu, hakuna mchezaji mbaya pale, ni wachezaji ambao wazuri ambao waliokuwepo. Yaani sio kwamba watu wanavyosema fulani aondoke fulani aondoke ndio kwamba wachezaji wale wanakuwa wabovu, sio wabovu. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja, mazoezi unayoona, mimi narudia tena hiko kitu, unayoona Aziz Ki anakuwa talent kubwa sana uwanjani, mazoezi anapata huku. Hawa kina Nkane ndio wananoa Aziz Ki kwa vizuri, kwa sababu pasipo na hawa watanoa vipi Aziz Ki? Yaani pasipo na hawa, yani mpira unategemeana ujue. Mazoezini kuna watu wanakufanya wewe kuwa vizuri zaidi, na alafu kuna watu na wewe utawapa bora zaidi, wanasoma. Ndio kitu ambacho kilichokuwepo katika kile kikosi ambacho kilichokuwepo pale. Na mimi naamini kombe lile hatulifanyii masiara, ni kombe lenye heshima. Tunaheshimu mashindano ya Mapinduzi Cup ambayo yanaleta umoja na kujuana, kwa sababu Tanzania bara na Tanzania visiwani yote ni moja na ndugu toka enzi hiyo na mpaka sasa hivi. Hatuna cha kusema kule tudharau. Huyo anaweza kukusema hilo neno kwamba kule watu wachukuli serious au wachukuli nini au tumepeleke kikosi B, yale sio mashindano yale, au tuna mimi bwana napoa tu kwa sababu kule hakuna kazi, itakuwa sio lugha mzuri. Sawa, kwa sababu wote ni sisi ni wamoja. Yale mashindano wameandaa, serikali imesimama na angalia uwanja ulivyojengwa kwa gharama kubwa, na mpaka yale mashindano yamepewa. Angalia uwanja wa mazoezi hujafunguliwa kumpa mtu wote, tumepewa sisi Yanga Afrika. Ina maana kwa nini? Kwa heshima na taazima, na sisi lazima tucheze mpira mzuri uliokuwepo kuvutia. Sasa wale waliokuwa wanasema kwamba Yanga wamedharau, jana naona chipukizi kilichomkuta na kitakuja kumkuta mtu mwingine. Sisi kule tunataka tumpige mtu 10, na alafu kuna mtu wetu sisi tunamvizia.
Na Chipukizi ndiye bingwa kwa ligi ya Zanzibar pale.
Ndio sasa uangalie bingwa kule na kukutana bingwa huko, angalia kilichojiri. Sasa na sisi tuna mtu wetu tunamtafuta pale, akijipendekeza kuingia, kinachotaka kumkuta Mungu na wanadamu.
Anacheza leo.
Sisi tuna watu wawili, tunamtafuta Lambalamba, tunamtafuta huyu mzee kufa kiume, sawa? Huyu ndo tunamtafuta tunyamazishe mara nyingine tena, sababu yule aliyocheza jana na huyu yeye Dunduka, wote baba mmoja ndugu mmoja. Yule kapigwa 5 na huyu kapigwa 5. Ukisema yule mbovu aliyofungwa jana, jiangalie wewe vidole vingapi vinakuangalia wewe, nani wewe mzima? Ukisema yule kapigwa, jiangalie na wewe unayemwambia yule kampiga yule, wewe hujapigwa?
Wewe hujapigwa.
Unaelewa vizuri? Ehe.
Kwa maana hiyo sasa ukisikia hawa pwagu na pwaguzi ndo hawa. Sasa mimi ninawatafuta, natafuta huyu pwagu mkubwa na pwagu ndogo ndo huyo Azam, ili niwaulize kule Azam wamechukua yule mchezaji kutoka huko ana goli moja mechi 50. Sasa atatuambia hapa walimsajili kwa sababu gani?
Hapo anakula mshahara mzito sana, hakuna klabu inayofikia pale, analipwa milioni 40 kwa nyepesi nyepesi zinazozungumzwa.
Umeelewa vizuri? Unajua nataka nikwambie kitu kimoja.
Mm, mm,
Sawa? Wale wamlipe mchezaji milioni 90, milioni 80, milioni 40.
mm, mm.
Umeelewa vizuri? Kitu kinachokuja ni quality itaamua uwanjani.
Okay.
Unajua kumsajili mchezaji bei kubwa sio ndo sababu kufanya vizuri, na kumsajili mchezaji bei ndogo sio ndo sababu kufanya vibaya. Sawa? Wao wamemleta yule. Mimi nataka kusema kitu kimoja, walifanya research yao vizuri, walifanya scout yao vizuri kumchukua yule mchezaji kama yule kuja kuwamalizia pesa.
Mm,
Sababu pesa anayochukua pale, unajua pesa ya Bakhresa sio pesa ya klabu, ile pesa inatoka mfukoni.
mm.
Umeelewa vizuri?
Eh,
Azam atoe pesa katika klabu, atuambie bajeti yake kwa mwaka shilingi ngapi.
eh.
Sawa, Yanga bajeti inaeleweka.
Anauza ice cream anapeleka.
Yule anauza skrimu anapeleka kule. Ndio maana mimi mtu anayeniambia Azam matajiri, Azam Sports Club sio matajiri, wale mafukara. Hela inatoka mfukoni kwa mtu inaenda kule. Sasa ile hata fair play haitakiwi duniani, ndio leo kataza.
Eh.
Isitoke hela katika mfuko mwingine, ije katika mfuko wako wewe mwenyewe, kizalio chako ndio uende kanunue mchezaji. Kwa sababu kukataa nini? Kukataa kufitinishana, kukataa vitu vya hovyo kama vile alivyofanya kwa Fei Toto. Unaona bana, takujengea nyumba, takufanyaje, kumpa hela, kumpa nini, kumpa nini, wakati kilabu haina uwezo.
Mm, mm,
Kumtegemea mtu atoe mfukoni. Unapozungumza leo wazee wa kufa kiume wa KA na sisi Yanga Afrika tunazalisha pesa kwa mwaka, ndio maana tuna bajeti bilioni 20 mimi nimeweka.
mm.
Yule mwenzangu kaka bilioni 24 za propaganda. Umeelewa vizuri eh? Zile za propaganda. Sasa Azam atuambie bajeti yake kwa mwaka shilingi ngapi? Yaani kasoma pale shilingi ngapi? Hawezi kufika hiyo bilioni 10 kwa mwaka kwa sababu hana anachokiingiza.
Na mapato yake ni yapi? Mm,
Unaelewa? Yule pale hela inatoka kule. Sasa kwa maana hiyo hata akichukua nani, yeye alete. Inamtia hasara yeye mwenyewe, inamtia hasara yule Bakhresa. Sisi tupo kimpira, yeye yupo keshonge shangwe. Kwa maana atajua yule mchezaji aliyokuja atachukua pesa, haiwezi kuwauma kwa sababu kama ingekuwa inawauma wangechukua mchezaji wa maana kutoka huko kutuletea sisi hapa. Unachukua mchezaji mechi 40 goli moja, goli mbili, assist mbili. Sasa huyo mchezaji umeelewa vizuri. Ndio maana nashangaa, ndio maana nakwambia pale jemedari, angalia mzee Upinde.
mm,
Ndio maana namuita huyu mzee Upinde kwa sababu baada ya kuambia Azam mchezaji waliosajili wa hovyo, anakuja kutuambia sisi Augustine Okwa ndo mbovu. Augustine Okwa katoka hapa kafunga magoli 4 na mechi chache tu, mechi 5 hazizidi 6 wa 7.
mm,
Na kaenda kule kwao kafunga magoli 9 sijui mechi 15 kaja hapa. Sasa ukitaka kufanya research hapo nani na nani alio la mdumu.
mm.
Umeelewa vizuri?
Kweli hapo ni hatari. Mzee wa Kilinge, mimi nikushukuru sana kwa haya ambayo pengine umetupa. Watazamaji nafikiri wao pia wana maoni yao, watatuandikia kwenye upande wa komenti, na pia nikutakie sikukuu njema katika siku hii muhimu.
Bwana